Sitatoa kibali cha kuingiza sukari. Tutatoa kibali cha kuingiza sukari wakati uzalishaji wa sukari umesimama kwa taratibu za kawaida, na atakayetoa kibali ni yule mzalishaji wa sukari kwa mujibu wa sheria, kwa sababu utaratibu huu wa kuwapa wale wenye kuzalisha sukari umetusaidia kupunguza pengo la sukari. Tulikuwa tunaagiza karibu tani 100,000, karibu 200,000. Sheria tu ilivyobadilishwa kwamba hakuna mchuuzi mwingine kuleta sukari, tunaangalia pengo ni tani 40,000 wewe. Basi viwanda vikubwa viko vinne, kila mmoja tani 10,000 walete. Wanaleta, imetuweka sawa. Kwa hili la soko hili, na nalisema makusudi mara ya pili tena kwamba sitosaini kibali cha kuingiza sukari hapa nchini, na ni kwa sababu ni sheria, na mimi serikali hii inatii sheria. Halafu pili, ina mantiki tu, hatuwezi sisi kuwa wakulima wa miwa wanakosa soko la miwa, vijana wanakosa ajira kwenye viwanda, halafu sisi tunampa Mkenda alete sukari kutoka Malawi aje auze hapa, au atoke Zambia tuje tuuze hapa. Tumelaaniwa. Kwa hilo liko wazi. Sasa taarifa nzuri, taarifa nzuri. Nakutana na huyu mwekezaji ametoka kutoka London, tutakaa naye jioni kuzungumza. Wanapanua Kilombero Sugar mara mbili. Kwa jana walikuja kusema tunaomba uhakika tena kwamba haturudi tena kwenye kuingiza sukari kiolela, haturudi. Sasa serikali ilishaamua na tulipeleka sheria bungeni, na hiyo sheria hatuibadilishi ngo. Jingine la mafuta ya kula, mheshimiwa, la masoko. Sisi nchi yetu hapa penyewe mnaweza mkalima hata karanga, si ndio jamani? Alizeti, sio jamani? Ehe. Sasa tunaangalia takwimu, uzalishaji wa alizeti umeshuka sana hapa nchini. Alizeti umeshuka. Nilikuwa naangalia takwimu, siamini, nimwambia wataalamu kaangalie upya. Tulikuwa kati ya nchi 10 bora za kuzalisha alizeti. Sasa tumeshuka. Viwanda vya kuzalisha mafuta ya kula vinafanya kazi miezi miwili, miezi mitatu, vinaacha. Huyu mkulima ambaye tumesema kuna umaskini kwenye kilimo, angependa alime alizeti auze apate hela. Hawa vijana wanaotafuta kazi kila siku, sisi ambao ni wabunge tunalijua hilo. Hakuna mbunge ambaye akisikia tangazo la kazi watu wake hawezi kusema naomba nisaidie mwanangu apate kazi. Mwanangu alimaliza chuo miaka mitatu hana kazi, miaka 4 hana kazi. Vile viwanda ambavyo vingeweza vikawaajiri vinafanya kazi miezi miwili, miezi mitatu, vinafungwa kwa sababu hamna alizeti. Halafu huyu mkulima naye anahitaji mafuta ya kula. Tunaagiza mafuta ya kula kutoka nje, tunatumia nusu trilioni, zinatoka nchini zinaenda zinatuletea mafuta ya mawese. Mwaka nenda mwaka rudi, mwaka nenda mwaka rudi. Tumelaaniwa eh? Alizeti nchi yetu inaweza kuzalisha alizeti za kutosha. Pamba yenyewe ina mafuta ya kula, tunaweza kuzalisha mawese kwenye michikichi yetu, karanga zinazalisha, lakini nusu trilioni tunapeleka nje. Kwa hiyo changamoto la soko letu la ajabu ajabu hili nalo tumesema tutapambana, tutalimaliza. Wizara imeweka mkakati, sio kauli mbiu, sio kusema jamani limeni alizeti. Kwa hiyo ni limeni alizeti ni kauli mbiu. Tumekuwa na kauli mbiu nyingi sana kwenye kilimo. Kilimo cha kufa na kupona, siasa ni kilimo, kilimo kwanza ni mkakati. Kilimo kwanza ilikuwa ni mkakati ule, ni mkakati wa namna ya kuleta mbegu, kuhakikisha kwamba processors wanazichukua, wanaunganisha na wazalishaji, wazalishaji wanapata mbegu bora. Maafisa ugani, ndugu zangu mlioko hapa, ndio mtatusaidia sasa kwenda kuonyesha namna gani watu walime. Ndio maana nimefurahi sana kuja kuongea na nyinyi, ndio maana nimefurahi sana, na bado tutakutana tena. Kwa hiyo kuna tatizo kama hilo la masoko. Hata mtama wale walio na mkataba na Tanzania Breweries, na nawapongeza sana Kongo na mbunge wenu ambaye ni bosi wangu bungeni kule kwa kilimo kile kizuri cha mtama nilichokiona, lakini bado kinaweza kaongezeka zaidi, kwani watu hawataki hela. Na sasa hivi Bodi yetu ya nafaka na mazao mchanganyiko inakamilisha mkataba wa kupeleka mtama Sudani ya Kusini, na tungependa tuone hapa Kongwa ndio chimbuko hasa, na bodi hiyo iingie mkataba na wakulima wengi huku ushirika mlimo huu mtama kwa kisasa. Na ndio maana nasema leo niko na maafisa ugani, kwa sababu watakaolima lazima waelekezwe namna ya kulima vizuri. Kwa hiyo sasa hivi ukiona maskini hapa Kongwa au sehemu nyingine, alafu hizo fursa zimelala kule, si unasikitika jamani? Eti si unasikitika? Nilikuwa naangalia clip yangu wakati na nimehamia Wizara ya Maliasili na Utalii, nikawa naangalia yale maneno niliyosema, watadhani kama nilitabiri nakuja kwenye kilimo.
Yeah.
Nikawa nasema jamani, uliona uliona kwamba huwa napata uchungu, na ni kweli nasema sana nikitembea vijijini nikiona hali ya maisha ya watu wetu.
Yes. Niliona.
Mimi nimekaa Ulaya sana, nimesoma kule PhD Sweden. Alafu ukija huku unaona watu ni maskini. Yaani huna haja ya kuangalia kipato mfukoni, angalia nyumba, mazingira. Unaangalia unasema Mungu wangu, hapa kilichokosekana ni nini? In most cases hawa watu ni wachapakazi kweli kweli. Ni sisi ambao tunatakiwa tuweke mkakati ili wazalishe na kupata chochote. Ni sisi tunaoendeshwa kwenye yale magari mazuri na tunapokewa na kamati ya ulinzi na usalama na kupigiwa saluti. Ni sisi ndio tunatakiwa tuweke mkakati kunyanyua maisha ya watu wetu. Na sasa kwenye kilimo, hutoondoa maskini Tanzania ng'o bila kupitia Wizara ya Kilimo. Na Wizara ya Kilimo haitafanikiwa ng'o bila kwenda kwa maafisa ugani. Kwa hiyo maafisa ugani mpo? Nyie sasa maafisa ugani, nyie ndio mboni ya jicho la Wizara ya Kilimo. Haijalishi kwamba uko TAMISEMI, nyie ndio mboni ya jicho la Wizara ya Kilimo. Kwa hiyo nimefurahi sana leo kumpa huyu mwenzetu zawadi, lakini naamini wote mnastahili kazi kubwa. Tunataka tuwafanyie mafunzo rejea. Yaani tukifanya utafiti tukagundua kilimo bora, huo utafiti utasaidiaje? Si lazima ufikie mkulima? Si lazima ufikie mkulima? Atakayempelekea mkulima ni nani? Si maafisa ugani? Sasa tukipuuza uafisa ugani, tutajenga kilimo kweli? Tutawafanyia mafunzo rejea. Kila mkulima hapa, afisa ugani hapa Dodoma atapata pikipiki. Sijui wangapi wana pikipiki, nyosheni mkono. Nyosheni mkono. Wenye pikipiki, maafisa ugani nyosheni mkono juu. Okay, na maafisa ugani nyosheni mkono juu. Mnaona wote mnapewa pikipiki. Wote. Muweze kutoka shamba moja hadi jingine. Wote tunanunulia mobile phone. Safi. Mzitumie, muongee na familia zenu, lakini vile vile tutawekea application muwe mnajaza ripoti kwenye nani. Wote naomba na mwenyekiti wa halmashauri wapewe mashamba. Hata ya kupewa tukaeni, mkihamishwa basi mnaacha. Sisi tutawasaidia pembejeo. Mlime. Maanake mkilima vizuri watu watajua kumbe afisa ugani huyu anajua namna ya kulima. Lakini pili, mimi nikitaka kujua kama kweli kazi yako unaiweza, sinakuja nasema nipelekeni kwa maafisa ugani wawili watatu, tunaangalia shamba na kukagua. Lakini tatu, na ni muhimu sana, mshahara ndio huo. Nani anatosheka na mshahara? Nani anatosheka na mshahara? Sasa tukikusaidia ukilima, si umeshaongeza kipato? Maafisa ugani wote walioko Dodoma, walioko Singida, walioko Simiyu, mikoa kielelezo katika huduma ya maafisa ugani, wote wapewe mashamba. Tutawapa huduma ya kilimo kuwawezesha muweze kulima, kuboresha maisha yenu, wakati mnatusaidia kuboresha maisha ya wakulima wengine wote hapa nchini. Tutajaribu kuonyesha kweli tunajali huduma. Nimeshaongea na Mheshimiwa Ummy Mwalimu. Naomba maafisa ugani waliopewa kazi za kiutendaji.
Sawa sawa.
Hapa nimeambiwa TASAF inasimamiwa na afisa ugani. Na ukiwa afisa ugani ambaye hatukuhudumii vizuri, utapenda upewe kazi nyingine, ukaimu nafasi ya utendaji, si ndio bwana? Tunataka turudishe hii kazi muifanye kwa kuenjoy. Kwa hiyo tunataka, na nimemwambia Mheshimiwa Ummy Mwalimu, tuanze utaratibu wa kuwaondoa maafisa ugani kwenye shughuli za utendaji, sisi tuwawezeshe wafanye kazi waliosoma.
Na tutakuwa tunafanya vikao mara kwa mara na maafisa ugani popote tunakwenda. Hapa Rukwa nilikuwa naenda, baadaye nikakatiza kwa sababu yule msiba, lakini nilikuwa nikutana na maafisa ugani wa mkoa wa Rukwa, lakini Dodoma tutafanya, Mheshimiwa mkuu wa mkoa, na wewe mwenyewe ndio kiongozi wetu hapa, tutakaa na maafisa ugani. Kwa hiyo ninachowaambia maafisa ugani, sasa mjue serikali inatambua, serikali inatambua, hatutokwenda popote kwenye kilimo bila nyie. Bila nyie kujengewa mazingira ya kufanya kazi, kwa sababu uwezo wa kufanya kazi mnao, wote tunajua, wote mmesomea, wote mmefaulu, wote mna vyeti na diploma na kadhalika. Uongo kweli jamani? Uwezo upo, lakini wewe upige kwanza kutoka kijiji shamba la mtu mmoja kwenda jingine kwenda jingine, hapana. Tutawalea, tutawasimamia, tutawatunza, tutawaheshimu, tutawapa heshima kubwa. Tunataka huku tunakoenda hata mtoto aseme mwanangu nataka kusomea nini, anaweza kusema nataka kuwa mwalimu, nataka kuwa daktari, aseme vile nataka kuwa afisa ugani, au vipi jamani? Huko safari imeanza, na niwaambie ukweli, chini ya serikali hii ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, bajeti ya ugani, huduma ya ugani imeongezeka kutoka shilingi milioni 603 kwenda shilingi bilioni 11.5. Bado ni kiduchu, kwa sababu tukimaliza imekuwa ya vielelezo, tunataka nchi nzima maafisa ugani wao wa kutosha na wahudumiwe vizuri. Kwa hiyo Mheshimiwa mkuu wa mkoa, kazi kubwa ilikuwa ni ile ya kukabidhi zawadi, lakini ukikaa na hawa unatamani uongee, kwa sababu hawa ndio watatutoa. Hii aibu ya nchi kuagiza mafuta ya kula kutoka nje na mkulima anahitaji kipato, anaweza kulima alizeti, halimi alizeti, lakini ananunua mafuta yaliyotoka Malaysia. Na vijana wanaomaliza shule wanataka ajira, viwanda vinafungwa kwa sababu hamna alizeti. Hii aibu maafisa ugani ndio mtatusaidia kuiondoa. Kwa mafunzo rejea upande huu ningependa yaanze zaidi na mambo ya alizeti. Hebu turudi wote tukae pamoja, utaalamu uliopo sasa hivi wa kuotesha alizeti ukoje, mbegu zikoje? Tutakaa na nyie tujadiliane, kimaliza mnaenda sasa kuambia wakulima, mnawafundisha namna ya kulima. Na mengine ya kuingiza bidhaa kutoka nje ambazo zinatuumiza tutayasimamia vizuri.